Naam, asante sana na jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba bilionea wa India Adani ameshtakiwa kwa ulaghai nchini Marekani katika mpango wa kutoa rushwa ya dola za Kimarekani milioni 250. Mashtaka ya jinai ambayo yamewasilishwa siku ya Jumatano pale New York wanasema kwamba ni pigo la hivi karibuni kwa Bwana Adani mwenye umri wa miaka 62. Ni mmoja wa watu tajiri zaidi nchini India ambaye biashara yake imeenea katika bandari pamoja na viwanja vya ndege hadi nishati mbadala. Katika shtaka hilo, waendesha mashtaka wanadai tajiri huyo na watendaji wengine wakuu walikubali kutoa malipo hayo kwa maafisa wa India ili anakuambia kushinda kandarasi za kampuni yake ya nishati mbadala ambayo inatarajiwa kupata faida ya zaidi ya dola bilioni 2 kwa miaka 20. Msemaji katika kampuni ya Adani Group amesema kwamba madai ambayo yametolewa na idara ya sheria Marekani pamoja na tume ya usalama pamoja na mabadilishano ya Marekani dhidi ya wakurugenzi wa Adani hayana msingi, anakwambia na wanayakanusha. Amesema pia kama ambavyo imeelezwa na idara ya haki za Marekani, anasema kwanza mashtaka ni tuhuma pamoja na washtakiwa hawana hatia, anakwambia hadi itakapothibitishwa. Uchunguzi huu kuhusu rushwa umefanyika kwa miezi kadhaa, waendesha mashtaka walisema. Marekani ilianza kuchunguza kampuni hiyo mwaka wa 2022. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, pia tunaambiwa kwamba Rais wa Kenya William Ruto amesitisha mpango tata wa uwekezaji wa kampuni ya Adani ambayo inatarajiwa kuwekeza katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta nchini humo. Rais huyo amemtaka waziri wa uchukuzi David pamoja na mwenzake wa nishati kusitisha mjadala ambao unaendelea wa ushirikiano kati ya sekta ya umma pamoja na sekta binafsi ya Adani Group. Katika hotuba yake katika taifa ambayo ameitoa bungeni leo hii Alhamisi, mkuu huyo wa nchi amefichua kuwa agizo lake lilichangiwa na utoaji pamoja na ushahidi usio na shaka au taarifa za kuaminika kuhusu afisa. Mpango wa uwekezaji wa kampuni hiyo ambayo inamilikiwa na raia wa India pamoja na wawekezaji katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya ni kuboresha uwanja huo na kuzidisha ushindani wake katika kanda ya Afrika Mashariki. Anasema kwamba umepingwa vikali na raia wa Kenya ambao waliona kama ni kuuza uwanja huo kwa mwekezaji huyo wa kigeni. Hatua hiyo ya Rais Ruto inakuja huku mmiliki wa kampuni huyo ya Adani, bilionea wa India, akishtakiwa kwa ulaghai nchini Marekani katika mpango wa kutoa rushwa ya dola za Kimarekani takriban milioni 250. Tutoke nchini Kenya moja kwa moja twende mpaka Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba Urusi inatumia Ukraini kama ni eneo la majaribio. Rais wa Ukraini Zelensky amesema kwamba amemshutumu Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuitumia Ukraini kama ni eneo la majaribio katika silaha zake. Rais wa Ukraini Zelensky amemshutumu Rais wa Urusi Putin kwa kuitumia Ukraini kama ni eneo la majaribio za silaha, akidai kwamba Moscow ilirusha kombora la masafa marefu la kuvuka mabara la ICBM kuelekea Ukraini ambalo limethibitishwa litakuwa ni mara ya kwanza kutumika katika vita. Zelensky amesema kwamba kombora hilo ambalo limetumika lina sifa ambazo zinalingana na ICBM, ingawa wataalamu wanasema kwamba huenda alikubeba kichwa cha nyuklia na lilirusha kutumia ujumbe wa kisiasa. Wanasema leo jirani yetu mwenda wazimu ameonyesha tena dharau kwa utu, uhuru pamoja na maisha ya watu. Anaogopa na anaogopa sana na kiwango cha kutumia makombora mapya na kutafuta silaha kote duniani, mara Irani, mara Korea Kaskazini. Anasema waziri mkuu wa Uingereza Starmer ameelezea wasiwasi kuhusu matumizi ya silaha hiyo. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti kudungua makombora mawili ya Storm Shadow ambayo yametengenezwa nchini Uingereza pamoja na roketi 6 za HIMARS pamoja na drone kadhaa, hatua ambayo anakuambia inazidisha mzozo katika vita ambavyo vinaendelea. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba China imesema kwamba imezindua hatua mpya kuimarisha biashara ya nje.
China imetangaza hatua mpya ambazo zinalenga kuimarisha biashara ya kigeni huku Beijing ikipambana kuboresha uchumi wake ambao unazidi kutishiwa pamoja na sera ambazo zinatarajiwa kuwa za uhasama za rais mteule wa Marekani Donald Trump. China imetangaza hatua mpya ambazo zinalenga kuimarisha biashara ya kigeni huku Beijing ikipambana kuboresha uchumi wake ambao unazidi kutishiwa na sera ambazo zinatarajiwa kuwa ni za uhasama za rais mteule wa Marekani Donald Trump. Uchumi huo wa pili, anakuambia, kwa ukubwa duniani umekuwa ukipambana kufufuka tangu mlipuko wa janga la Uviko 19 pamoja na kuendelea kuathiriwa kwa mzozo wa kigeni katika sekta muhimu ya nyumba, viwango duni vya ununuzi pamoja na ukosefu mkubwa wa ajira kwa vijana. Wanasema hali imezidi kuwa ya mashaka kufuatia kuchaguliwa tena kwa Trump ambaye katika muhula wake wa kwanza alipandisha pakubwa kabisa ushuru kwa bidhaa za China na kusababisha vita vya kibiashara. Wizara ya biashara ya China imetoa agizo kwa ngazi zote za serikali kutekeleza haraka sera 9 za kukuza biashara ya kigeni, ikiwamo kupanua bima ya mikopo pamoja na mauzo ya nje, msaada wa kifedha kwa kampuni za kigeni na kuboresha utatuzi katika masuala ya biashara pamoja na mipaka. Hatua nyingine ni kukuza biashara ya mitandao na kuvuka mipaka. Anasema kusukuma mauzo ya bidhaa maalum za kilimo na kutoa msaada wa kuagiza vifaa muhimu vya nishati. Tukitoka katika taarifa hiyo ya China, mpenzi mtazamaji, tukaangalia kinachoendelea pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba SADC inasema kwamba inabadilisha wanajeshi mashariki mwa Kongo kwa mwaka mmoja. Viongozi wa nchi ya kusini mwa Afrika wamekubaliana siku ya jana Jumatano kuongeza kwa mwaka mmoja uwepo wa wanajeshi wa kikanda ambao waliotumwa kupambana na waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Viongozi wa nchi za Afrika Kusini wamekubaliana siku ya jana Jumatano kuongeza kwa mwaka mmoja uwepo wa wanajeshi wa kikanda ambao wametumwa kupambana na waasi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuahidi kufanya kazi pamoja ili kufikia amani nchini Msumbiji ambako matokeo ya uchaguzi yalipingwa na upinzani na yamesababisha machafuko mazito. Viongozi hao wamekutana katika mkutano wa dharura katika mji wa Zimbabwe Harare, chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ambayo inajumuisha nchi 16 ikiwamo Kongo. Afrika Kusini iliahidi kuchangia karibu wanajeshi takribani 3,000 katika operation ya SADC nchini Kongo, huku wanajeshi wengine zaidi ya 2,000 wakitoka Tanzania pamoja na Malawi. Ujumbe huu unajiunga na vikosi vingine vingi ambavyo vinafanya kazi katika eneo hilo lenye utajiri wa madini ambao umekumbwa na ghasia za kijeshi. Aidha, viongozi wa SADC ambao wamejitolea kutafuta suluhu ya amani kuhusu mgogoro wa uchaguzi nchini Msumbiji, ambapo maandamano ambayo yamesababisha vifo vya watu takriban 30 yametokana pamoja na mabishano kuhusu matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 9.